Toka hapa basi, toka tu hapa, toka tu hapa, toka tu
Mimi niende. Eh, ni heri tu niende, pastor.
Na msiai niitie hii vitu tena.
hapa. Ah, toka hapa.
Msiai niitie vitu kama hii tena.
Unadhani kuna mtu ambaye
So wewe pia unatoka.
Eh, mimi naenda.
Wewe ambaye hauna aibu, wewe ni bibi ya ndugu, wewe ni bwana ya bibi ya ndugu yako,
Amsiniitie vitu kama hizi. Hii vitu
Unajifanya uko na kiburi.
mnaniitia vitu haina maana.
na kazi yako ni kazi ya zinaa.
Mnaniitia hakuna bana, unaniambia nini bana?
Mwa
Hakuna.
Eh?
Hakuna bana. Hakuna. Amnisaidii kitu. Amnisaidii kitu. Mambo yangu imesimama yote, amnisaidii kitu.
Usiwe na mbio usiwe na nini, usipige hivyo meza. Kaa chini tu.
What is the problem, Onditi?
My brother.
Amnisaidii kitu.
Si tulishaelewana you're going to be peaceful.
Hata sisi wenyewe
Amnisaidii kitu.
we already talked about this.
Na mtafute venye mtaishi maisha yenu katika hii sehemu. Kwa vile mimi sasa nitatumia nguvu yangu yote kuhakikisha kuwa maisha yenu hayakui rahisi katika hii sehemu.
So what do you mean?
Kivipi sasa? Onditi, what do
Ah, siwezi pata. Huyo msichana ni mrembo sana.
Ay, guys,
Guys, I am telling you there are so many beautiful people around here.
hakuna there, kuna watu wengi sana ambao wamebeba.
Prettier than her.
But inakuwa kama roho ya mtu imependa mtu. Ni hivyo, na mimi roho yangu ilipenda, nilipenda peke yake.
Sasa guys, madhabahu haya tunahitaji kuyavunja, madhabahu haya tunahitaji kuyavunja. You might think that you are okay but you are not okay, my brother. Acha nikwambie ukweli. Wewe utasema uko sawa, wewe nyinyi mko sawa na relationship yenu, lakini kama mimi mwana wa Mungu, sisi as the men of God we are here to tell you that that is not okay.
Onditi,
Unaona? I am here to tell you that inafaa uachane na hii kitu ambayo mnafanya as soon as possible.
unajua hapa ambao tuko hapa, we are all of us.
Ndio. Yes.
So hata Onditi alipo hapa anasikia mambo kama haya.
Ndio. Ndio.
Na Onditi, licha ya kwamba utaketi ni kama umepungukiwa na imani mpaka kwa kiasi hichi, I shall keep on telling you, just know Mungu Baba tu ndiye akanaweza kutoa kwa hii situation.
Ndio.
Ukiona ya kwamba wewe uko katika sehemu ambayo haujielewi kimapenzi, haujielewi kimapenzi, unajua huwezi kulaumu mtu, inaweza kuwa ni jambo ambalo umefanyiwa wewe, unapata yani wewe
Yes. Yes.
Hakuna bana, unaniambia nini bana? Hakuna.
eh?
Hakuna bana. Hakuna. Amnisaidii kitu. Amnisaidii kitu. Mambo yangu imesimama yote, amnisaidii kitu.
Usiwe na mbio usiwe na nini, usipige hivyo meza. Kaa chini tu.
What is the problem, Onditi?
My brother.
Amnisaidii kitu.
Si tulishaelewana you're going to be peaceful.
Hata sisi wenyewe
Amnisaidii kitu.
we already talked about this.
Na mtafute venye mtaishi maisha yenu katika hii sehemu. Kwa vile mimi sasa nitatumia nguvu yangu yote kuhakikisha kuwa maisha yenu hayakui rahisi katika hii sehemu.
So what do you mean?
Kivipi sasa? Onditi, what do you mean?
Unajua ukitoka na we were coming here kuja kugundua jambo.
Kwani we are here because of why are we here?
Onditi. Is there Onditi? Onditi?
Huh?
Nitamtafuta kweli?
Funga mlango.
Onditi? Ebu I lock this door because he might come.
Funga hiyo mlango.
He might come. Oh my God.
Huh?
Simuoni kabisa, namtafuta simuoni. I'm looking for him a bit. Oh my God, acha tu nifunge hapa.
Guys, sometimes these missions are not easy, guys. That sometimes these missions are not easy.
Oh my God. Oh my God.
But we know regardless we will win. That is what one thing I know.
Ah.
Rashid.
Unajua we were trying tunajaribu tuone ya kwamba kama tunaweza kusaidia hawa watu just the way ambao we are directed by mtumwa wa Mungu.
Yes. Yes.
Ile jinsi ambayo mtumwa wa Mungu anatuita.
Ndio.
You know when you come to us uko na jambo ambalo unasema uko na jambo linakusumbua kama ni jambo la mapenzi.
Yes, yes. Yes.
Jinsi ambavyo bibi ya ndugu yako alitukujia sisi akasema ya kwamba ako na jambo la mapenzi. We sit down na tunaiangalia kiroho, ndugu yangu.
Ndio.
Lakini kama mtu apendwi apendwi. Saa kama brother yangu tuliamua tuna share huyo, tuko sawa na huyu saa hana bibi mwingine. Ni huyo bibi mmoja tuko naye sasa.
Huh?
Ni huyo bibi mmoja tuko naye na sisi tuko ready kufanyia kila kitu.
Wewe mbeleni ulikuwa na bibi mwingine?
Hapana.
Haujawahi kuwa na bibi mwingine?
Sijai kuwa na bibi mwingine, huyo tu ndio niko naye sasa. Na siko ready sasa kuoa bibi mwingine.
Hauoni kama
Huyo tu ndio niko naye sasa.
unajua kuna kitu inaniambia kwamba ndani yako kuna kitu ambacho kinakuambia wewe ni kama hauwezi kupata mwanamke mwingine.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio kwa maana unafuata yule ndugu yako sana.
Ndio.
Pastor, unajua hiyo ni kitu nyinyi wenyewe mnafikiria.
Tunafikiria vipi na kitu ambayo tunaweza ona?
Ndio.
Maybe ni hiyo kiroho ambayo inakuongelesha kwamba huwezi pata bibi mwingine.
Ndio.
Ndio inafaa tuweze kupigana naye.
Hiyo ambayo unasema ati mtu kama apendwi apendwi.
Ya, kama mtu apendwi apendwi, na sisi tuliamua tunaenda na huyu mmoja peke yake.
So nani apendwi? Who is nani apendwi katika hii situation?
Huyo mwenye mnasema ati alikuwa bibi ya brother yangu. Huyo mwenye alioleta hii maneno jana. Mwenye alioleta hii maneno ati kuja kuambia kwamba
Lakini brethren, pale tuliweza kuona ya kwamba yule mwanamke ako mpaka na mtoto na ndugu yako mkubwa.
hapana.
Nimekubali Bwana.
Hiyo sasa si hatujui hiyo.
Eh?
Si hatujui hiyo, saa hii si tunaanza new life.
Nimekubali Bwana.
Hata nyinyi pastor, nyinyi mnajua kwa Biblia iliandikwa kwamba watu wazae wajaze dunia. Na sisi tuko ready kuzalisha huyu msichana tukuwe na watoto na yeye.
Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu.
Lakini kwani haiwezi kuwa ya kwamba nyinyi kazi yenu ni kuzalisha na hamchukui majukumu?
Oh, nimekubali, nimekubali
Sisi tutajukumikia huyu msichana na mtoto wenye atakuwa naye.
Hawa wanazalisha na hawachukui majukumu, wanazalisha na hawachukui.
Bwana.
What is that?
Sisi tuko tu sawa pastor.
Nimekubali
Eh?
Pastor, hata si wewe uko na bibi nyumbani.
Bwana.
Oh my God. Wacha nikwambie jambo
Tawala
Na wewe roho yako, wewe roho yako
moja.
maisha yangu.
kawaida lazima itampenda.
Mimi niko na wale ambao ni watu ambao mimi nachunga kulingana na jinsi ambavyo Mungu ananisaidia.
Oh my God.
Sasa sisi naye huyu mwenye tuko naye tutachunga.
Kama ni wanawake tunawachunga, tunawaprovidea kile ambacho Mungu Baba anatubariki nacho. Kama ni watoto tunawalinda, tunawaprovidea na kile ambacho Mungu Baba anatubariki nacho.
Amen.
Pia hata wale vijana ambao wapo katika kanisa na wanagrow katika kanisa, tunawalinda licha ya kwamba hata kuna wengine wanakuja wanatusaliti baadaye.
Yes. Yes.
But God is great.
Ndio. Ndio.
God is great.
So unaona pastor, sisi tunashughulikia huyu msichana kila kitu, si hata tutamruka. Na sisi tuko ready kumfanyia kila kitu. As far as bora yeye ni bibi yetu. Yeah, sisi tutaenda kazi, sisi tutafanya kila kitu tuweze kupata pesa.
Hamuwezi mkakuwa wanaume wawili na mke mmoja.
Sisi tuko sawa pastor.
Unazini.
Kama ni nyinyi ndio mmeenda mnaona kama tuko kando, saa mnaweza maliza hii meeting. Naweza enda tu.
So wewe pia unataka unajaribu
Unazini. Pia wewe unataka kuweza kutoka hapa
Hapana.
oh my God.
ama vipi?
You know, you cannot, huwezi kuwa nyinyi ni wale ambao you are doing practices ambazo hazifai.
We were here to talk to you guys. Ndio.
Yule ashaondoka, kwa maana yule ako na yule vile jinsi alivyo. Na huyu, this is evident, ni kwa sababu huyu ndio, kwa sababu huyu anapenda kujikompea na watu. So unaona ashaangalia yule mwingine ametoka, ndio maana anataka pia kumfuata.
Hapana.
Jinsi hiyo hiyo ambayo umefuata ndugu yako.
Sisi hatujui hiyo sasa, lakini huyu bibi mwenye tuko naye, miro yangu yenyewe inampenda.
Ndio.
Na huyu mwingine.
Na mimi sina bibi mwingine. Huyo maybe alikuwa bibi ya ndugu yangu, lakini sisi sahii tumeamua tunaenda na huyu mmoja. Na huyu tu ndio bibi tutaridhika naye, hakuna bibi mwingine tutakuwa naye.
So ina maana yani unamaanisha you are declaring, you are celebrating being a deadbeat fathers.
Hata
Guys,
tulishafanya hii inaitwa aje hii blood, inaitwa aje?
guys, haya ni shetani, haya ni mashetani ambayo yanaongea.
Tulishafanya blood covenant kitambo.
Blood covenant.
Blood covenant.
Sisi hatuwezi achana.
Blood covenant.
Sisi hatuwezi achana.
Blood covenant ndo nini?
Kwani hiyo inafanywaje?
Ya blood covenant ni ile mna exchange blood, ile ndio msiwezi kuachana. Mkiwa ukifikiria kwenda kwa mke mwingine huwezi enda.
Oh my God. Oh my God.
Na yeye pia akifikiria kwenda kwa mwanaume mwingine hawezi enda.
Oh my God.
So unajaribu kusema nini?
Sisi tulishikanishwa pamoja sisi watatu.
Nyinyi
Sasa sisi hatuwezi achana.
mandugu ambao ni twins ambao mnakuwa na bibi mmoja.
Sisi hatuwezi achana, tuko tu sawa na huyo bibi na tutamshughulikia kila kitu.
Na huyu mwingine bibi mwingine.
Sisi hatumjui huyo na hata brother yangu hatambui huyo. Na akijaribu kuleta shida bado tuta deal naye tu.
Sasa wewe umesema utaongea na ndugu yako muweze kumwacha huyu mwanamke mmoja aende bibi yake.
Sisi hata
Wewe
Yeah.
sisi hata
kama wewe utaamua ukae na huyu, kama
Wewe ubaki na yule.
hatuko ready.
utaamua kubaki na huyu, wewe baki na yeye.
Hata hatuko ready. Hatuko ready. Ya yeye afikirie saa ajiendeleshe maisha yake. Huyo bibi mwingine ajifikirie
Guys,
Guys, what is this?
guys, do you think it is right for Kenye Mwanya ambayo wanafanya wakiwa na ndugu wake?
ajiendeleshe maisha yake.
Guys, what is this?
Should we niamuke tu nianze kupiga huu mwanya mangume hapa ama?
Yeah?
Sasa pastor, hapa mlikuja kunipiga ama mlikuja kuuliza maswali?
Wanaacha mpaka mtoto njaa.
Ndio maana sijakuguza. Ndio maana
They are leaving children
Eh?
sijakuguza.
hungry.
Sasa hii ndio mliniitia meeting eh?
Tulisikizana mkuje tu kwa uzima, ndio maana sijakuguza. This was a peaceful meeting.
Ah.
I just wanted to talk to you guys.
If it's a peaceful meeting you must agree with my na vitu zangu yenye mimi nasema.
But you should also respect everyone.
Eh.
Respect everyone.
Lakini
Usiponipea mi respect pastor, siwezi kupea respect.
amwezi kuwa nimejaribu, tumekuambia huyu ndugu yako awachane na huyu, arudi kwa familia yake, akuachie bibi yako.
Eh. Hapana, si hatuko ready. Kama nyinyi mtaona ni mbaya pastor, ni it's better tukate hii meeting, mimi niende.
Ah, toka hapa basi, toka tu hapa, toka tu hapa, toka tu hapa.
Ni heri tu niende pastor. Na msiai niitie hii vitu tena.
Ah, toka hapa.
Msiai niitie vitu kama hii tena.
Unadhani kuna mtu ambaye
So wewe pia unatoka.
Mimi naenda.
Wewe ambaye hauna aibu, wewe ni bibi ya ndugu, wewe ni bwana ya bibi ya ndugu yako.
Na msiniitie vitu kama hizi. Hii vitu
unajifanya uko na kiburi?
mnaniitia vitu haina maana.
Na kazi yako ni kazi ya zinaa. Mwanya, Mwanya, can we have respect for each other please?
Mnaniitia vitu haina maana. Hapana, mnaniitia vitu haina maana.
Mwanya, Mwanya. Tuheshimiane, Mwanya. Mwanya.
Unajua huyo heshima gani na yeye mwenyewe analala na bibi ya ndugu yake.
Oh my God. Unajua Mwanya haiwezi kuwa ni jambo ambalo hatuelewani. Mwanya, tafadhali. Mwanya. Kindly come.
Anashare bibi
Kindly come. Mwanya, Mwanya. Kindly come.
anashare bibi na his own brother.
Kuja tu tafadhali. Mwanya. Mwanya.
Do you think that is someone who has self-respect?
Oh my God. Unajua Mwanya, you know, we cannot continue behaving this way. Ni kwa nini Mwanya?
That is not self-respect.
Oh my God. Mwanya, kindly, Mwanya.
Wachana na yeye akaende.
Unajua mpaka ile nauli ambayo tumekutumia, it is not, it was from us.
Wachana na yeye akwende.
You know, hatuwezi kuwa tumetumia mpaka Mwanya nauli ambayo somebody has supported this mission iweze kuwa successful.
Funga hiyo mlango. Leave them.
Somebody has supported this mission iweze kuwa successful. Tunaita mtu hapa ili tuweze kusuluhisha mambo yao ya ndoa, wanatufanyia madharau.
Guys, our friend ndo aliweza kutumanejia this even house tuweze tu kuja na tuweze kuongea na hawa. But if they have refused, Rashid, if they have refused not to come in the way of our Father who is in heaven, they are trying to walk out thinking that that is all, Rashid.
They are walking out. Lakini huyu wa kwanza ndio ambaye ameinfluence yule mwingine.
Ah, huyu amejiona kichwa ngumu. Si anasema kwamba hawa watakaa na bibi mwingine.
I do not understand. Unajua mimi huwa sipendi mambo kabisa, huwa sipendi kabisa mambo kama hayo. Kwa maana Mwanya, Mwanya,
Guys, this is so sad.
I cannot believe.
This is so sad. This is so sad. And it is sad because these are our men in the society. These are the men in the society who we want waweze kuinua this society. We want them to elevate the people. And you find the same people are the one ambayo they are putting or putting down the society, putting down the men, the male. Kwa maana wana involve, unaona kama kwa maana vitu ambavyo wana involve vitu vya kiaibu,
Ni mambo ambayo ni how can you wanaume wawili ambao ni matwin brothers mshare bibi mmoja alafu bila aibu?
mambo ya kifamilia, mambo ya kifamilia. Yule mwingine ni cousin, unaona.
Yule ambaye amelala na huyo Onditi, Onditi naye amelala na kazini yake, na kumbe kazini yake alikuwa na bwanake ambaye ni rafiki yake wa primary.
Sasa anasema kwamba wamechukua kila kitu. You see?
Sasa unaona vile mambo ambayo ni mambo ambayo sio ya Mungu yanakurudia, alafu ukizidi kujitoa kwa mambo ya Mungu, you wonder why you are not seeing your testimony.
You see guys? Guys, let us always know that adultery is a very, very, very heinous crime. It is a very, very rule.
Kuna the Ten Commandments.
If you break the Ten Commandments, like adultery is a very, very big crime.
Hata huyo mwenye ameenda na mambo na vitu za watu, hata huyo mwenye ameenda na vitu za watu, God is going to get to them.
Let us know that. Yes. Each and every person who is doing it.
Lakini mimi I do not advocate kwa wanaume kuachilia, kwa maana ukiangalia yule mwanamke wa jana, yule ambaye alikuwa ananyang'anywa bwanake na the sister, yule mwanamke unajua anaachwa na mtoto,
Yuko na mtoto na anasema ako na mimba ingine
ako na mtoto, ako na mimba na hakuna kitu anapatiwa kwa nyumba.
na amewachwa. Na anawachwa juu ya nini? Juu ya sister yake ambaye alimtoa ushago, ambayo amekuja ako na bibi, ako na msichana mwingine ambao wanashare na twin brother guys. These are the types of cases that we are having.
Hebu wanaume tulearn kufikiria.
Yes.
Men, wanaume mnapaswa sahi kwa wakati huu you start using your brains kwa ile njia ambayo inafaa.
Very true.
Someni Biblia.
Ndio.
Mungu, God has put it clear in the Bible, the laws of marriage.
Yes. Yes.
God has put it clear in the Bible, the laws of marriage.
Yes. Amen.
And God is saying, number one, what is the meaning of love?
Yes.
God.
Amen.
Tunajua kwamba love is God.
Yes.
So kile ambacho nitawaambia ni ya kwamba nyinyi ambao you are out there
Ndio. Yes.
na you are having children and that you are suffering right now, msisikie aibu.
Ndio.
Kwa maana even though dunia inakutesa, I understand ya kwamba kuna wanawake kama hawa ambao wanapitia the same situation in the world. Kuna wanawake ambao wanapitia the same situation in the world.
Yes, yes, yes. Yes.
I shall tell you, do not fear, for the house of the Lord is saying, bring the children to me.
Yes.
Nyinyi ambao mko na watoto ambao mnaona ya kwamba wanaumia, we will take them as the church.
Ndio. Yes.
Na tumechukua wengi.
Amen.
And we will continue taking each and every one ambao Mungu Baba anatuwezesha kumchukua.
Amen. Hallelujah.
So guys, let us shun from haya mateso yote ambayo yanapitia kwa Mungu Baba. And guys, may we keep on standing with each other, brethren.
Amen.
Unajua kwamba kama watoto ambao tunaangalia, without our family here, hakuna sehemu ambayo tungekuwa.
Ndio. Yes. Yes.
Imefika wakati mpaka sasa tunataka tusuluhishe mambo ya ndoa, ndio tupunguze zile ambazo zinatokea hapa mbele.
Ndio. Oh my God.
Ama mwisho wa kwisha utakuja kuona kwamba hizi mali zote ambazo umetafuta zinakuja zina turn out kukua vanity.
Ndio.
Sasa wewe umetafuta mali, umetafuta mali, umetafuta mali, mwishowe umekuja umepatana na mtu mmependana, lakini kwa sababu haukuweka Mungu mbele, ameenda na vitu zako zote.
Ndio.
Kama wewe ni mwanamke, yeye ni mwanaume, ameenda na vitu zako.
Yes.
Kama wewe ni mwanamume, mwanamke ameenda na vitu zako. Ama unapata ni situation kama hizi zinatokea.
Ndio.
Tukikosa kulea watoto wetu vizuri, tukikosa kulea watoto wetu ndani ya kanisa, si unaona mpaka mandugu ambao ni twin brother wanalala na bibi mmoja.
Yes. Guys, it is so sad. It is so sad. It is so sad.
Unaona ya kwamba somebody ambaye analala na kazini yake na wote wako na pregnancy.
It is so sad. It is so sad.
It is such a big shame.
Guys, it is so sad. Lakini ni yote tunasema kwamba tuweke Mwenyezi Mungu mbele because he is the one who is just going to be the one to solve these problems for us. He is the one who is going to fight for us, guys. Now, as we are here, the men of God, we will continue pushing and promoting the work of God as always.
Hallelujah, hallelujah,
And with your strength, with you guys always coming, checking on us, supporting us, ndio inatusaidia kwamba tunaweza, it helps us a lot. That's why we come to you and we always say, if anyone feels like he wants to support us, you can always support us. Na Mungu Baba aendelee kukuzidishia katika maisha yako.
hallelujah.
Guys, these stories we will follow them, lakini we are having a lot of problems.
Yes,
For wale ambao wanajua kuna yale ambayo yalifanyika kule, hata sahii we don't have a camera, tunashughulika shughulika tu hivi hivi.
yes.
But kuna wale ambao they are complaining of what sijui we did what, we did what, and we've not even come here to tell what they did to us. They are only saying what we have done to them. So that's why we keep our mouths shut, people of God. We keep our mouths shut because tutaki kuoa wale watu ambao ni we are, sitaki mtu akinikwaza I'm ready to report. No.
You know God,
But them they are already ready to attack.
you know brethren, Mungu anasema ya kwamba akikupiga kofi upande wa kushoto, mpatie upande wa kulia.
Kuonyesha kwamba wamefanyiwa mabaya. Ndio. Ndio.
But as we are saying, kwa maana we are going to protect the people of God, wacha tuweze kukuondokea, kwa maana hatutaki uweze kutenda dhambi.
Yes. Yes. Yes, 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 yes. Guys, na yule yote ambao umeona tumemuondokea, ni kwa maana tumeweza kuona no, your way and our way are not the same.
Hatutaki uweze kutenda dhambi. And we have tried.
And we are not going to be speaking at you, you did this, oh, you did this, oh, no.
And na hatujamfukuza.
No.
The floor is still open and the Lord is still calling you to repent.
Yes.
Lakini mpaka Mungu Baba aweze kutuelekeza pia na sisi.
Tuambie kwamba this one is ready, but no, this one is not ready. Leave him aweze kujitafutia mwenyewe.
Kwanza.
Kwa maana you are not even ready. The road even maybe sometimes is not ready to accept you because of the things that you have done. Mimi kwa maana I am thankful I got what I wanted. I got ile ambayo nilipata. Yes? Ile ambayo ilikuwa imeenda, I got it.
God is good. And God is good.
And I am thankful to my father. I will not say anything.
Na saa hii, as you can see, hatuna hata kamera ya kushoot.
Guys, I will not say anything.
Watu wanatutafuta kwa simu hawatupati. Kwa maana we do not even have phones to shoot. Tuko tu, we are doing this ministry the way we are doing, and we are grateful.
That one is for another day. Acha tuachane nayo Rashid.
Mambo ya hasira, hakuna mambo ya hasira kwa nyumba ya Mungu.
Ndio. Unajua guys, we've not been talking because we know unajua sometimes it is not a good thing to be someone who really likes to attack other people. Lakini tunaiwacha, wacha tu ikue jinsi ambavyo itakuwa. We are thankful.
Kila siku as we live tunazidi kujikumbusha kwamba kuna wakati ambao tulikuwa pale Mombasa na tulikuwa tunapigania 777 777.
Yes. Yes. Yes.
Na kuna hao ambao they came and they conflicted with us.
Yes.
Na walitupiga vita sana.
Ndio.
Walikuwa wanajifanya wako ndani ya imani ya Mungu Baba na walitupiga vita.
Yes.
Kumbe wao ndio waliokuwa fisi ndani ya ngozi ya kondoo. But we never talk about that.
Amen. Amen.
We are keeping up very many secrets of the ministry.
Yes.
Tunaweka siri nyingi sana of the ministry. Just the way wewe ambaye ni fan wetu ukikuja mbele zetu tuambie jambo yako, we cannot say it.
Ndio. Yes.
Kwa maana your secrets are safe in the ministry.
Amen.
So ukipata kama kuna mtu ambaye anakuja anaeneza habari mbaya about the ministry, ask yourself, huyu ambaye anaeneza habari mbaya about the ministry ni nini ambacho kimemfikia mpaka akafanya jambo kama hili?
Ndio. Yes. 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 Very true.
Na ni vizuri sana you just pray for this person, lakini for them to make contact, waacha wa make contact na mitume wa Mungu, kwa maana they might even poison you.
Yes. Yes. Mimi nawaitanga naysayers. They are called naysayers. They are called people of the mouth.
Wao ndio wanajifanya they know everything.
Yes.
Oh, 777 is not the holy number.
And you ask them, what is the holy number?
Hey, we can fabricate our own number. Oh, 666. Oh.
And they come to that 777 still. They come and they know that 7 is a complete number.
Baadaye,
And they use it. And we are thankful to Jehovah.
oh my God.
And we are thankful.
We are thankful, lakini isikuwe ni ya kwamba wakati mwingine wanaitumia mpaka hii 777 kumanipulate wana wa Mungu.
Guys, let us not always be manipulated. Let us know that the mark of the angel is given by the angel of war.
Yes.
And tunajua mitume wa vita ni nani, tunajua mitume wa vita yuko wapi. We know the angels of war, people of God.
Mtume wa vita ndiye aliye na ukamilifu,
That is the only mark of the angel.
na kila mtu anajua mtume wa vita yuko wapi. Na mtume wa vita ndiye aliyeshuka tena mara nyingine kupigania 777 777.
Amen. Amen.
And each and every time tumeona ya kwamba mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, people have been saved in all ways.
And that, guys, and that we have seen the testimonies and we will continue giving them out. Naona watu wa Mungu ambao wanauliza kwamba I am seeing testimonies, why haijafika wakati wangu?
Brethren, yes,
Guys, do not measure your time. Your time, the Lord who is in heaven knows the best time for you.
na atakujibu kwa wakati wake.
And he knows the best time to answer.
Nyinyi ambao mko hapa, you know there is somebody right now ambaye alitoa ushuhuda ya kwamba ameweza kupata expectancy after very many years ya kuwa ati alikuwa yeye ni barren.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini who is God? Mungu ndiye anayeweza kuleta ushuhuda. Na naamini ya kwamba kesho kuna mtu atarudi na ushuhuda ya kusema amepata kazi.
Amen. Hallelujah.
Kesho kuna mtu atakuja na ushuhuda kusema mali yake ambayo imepotea ilimemrudia na maradufu kwa maradufu.
Amen.
Kuna wewe ambao uko hapo ulipoteza pesa zako, you are going to come to the Lord and say, asante sana kwa ushuhuda huu.
Amen. Yes. Amen.
Keep on coming to the Lord.
And let us remember one thing.
Endeleeni kukuja kwa Mungu Baba.
Let us remember one thing, people of God, that 7 is a complete number, and the angel of war will fight for you.
Hallelujah. Hallelujah.
Whenever you are inviting the angel of war, you are inviting him with the mark of 777. You are inviting him with the mark of completeness.
Guys, the number is there, and we usually know it is 7 4 times for family, 7 5 times for the whole generation of your life, and 7 3 times for yule ambaye anataka kujiredeem huo wakati huo.
Yes. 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 Ndio.
You are saying you are advancing your faith each and every time.
Ama kwa yule ambaye anasema kwamba yeye angependa kwamba mtumwa wa Mungu aweze kumpigania katika maisha yake, mitume wa Mungu ataweza kukupa uongozo.
Yes. Yes.
You will talk to mitume, he will give you a way forward of your life, what should be done.
Hallelujah.
And when Jehovah gives you a way forward, people of God, harness on it, kwa maana amekupea njia. Ulikuwa unasema kwamba oh, mimi nitafanyaje, na amekupa njia, then unashindwa tena kufanya hiyo njia.
Yes.
What do you seek from Jehovah?
Guys,
You have asked something from God, he has given you a way. Then you are still unachanganyikiwa changanyikiwa. What is the problem?
na wale ambao wanajiuliza masuala ya sacrifice, kwa wale ambao wanataka kuleta 777, mimi nitawaambia kwamba kama unataka kujua masuala ya kutoa na masuala ya sacrifice, go and read the book of Leviticus.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Na pia uangalie Matthew chapter 6 verse 1 to 4, ambayo inakwambia ya kwamba kile ambacho mkono ya kushoto, ya kulia inatoa, ya kushoto isijue.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah.
So when you are giving, give in secret.
Amen.
Hata usiambie mtu, hata ukitoa 7 million usiambie yoyote.
Yes.
Amen.
And there is one madhabahu peke yake ambayo ni ya saba.
When you give with your left, do not give with yourself.
Yes.
Hallelujah.
Ni madhabahu moja.
When you give. Amen.
Ni madhabahu moja ambayo Mungu Baba amekamilisha na alianoint na mtume wa vita.
Yes. Yes. Amen.
So for those that are looking for a place to give sacrifice, go and read the book of Leviticus. Go and read the book of Matthew chapter 6.
Yes.
And then kuja kwa mtumishi wa Mungu, sema ya kwamba nimeelewa mambo ya kujitolea na ninataka kuanza kufanya mambo haya na haya na haya.
Ndio. Yes. And our Father who is in heaven aliweza kujibu katika in the book of Matthew 7:7 also that whoever will ask with the way of seven shall receive with the way of seven.
Yes. In the way of seven. Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua hata kunao wale ambao each and every time wanaleta their tithes in the storehouse of the Lord.
Yes. Yes. Hallelujah.
Wanaleta sadaka zao in the storehouse of the Lord.
Ndio.
Na wanarudi na ushuhuda kwa njia hiyo hiyo wanajibiwa.
Hallelujah. Ndio.
Hao wote ambao wanasimama na sisi wanajibiwa.
Yes. Amen.
And may God bless each and everyone.
Guys, today has been so ndio kumenyesha, hata nasikia kunanyesha bado.
Kumenyesha sana. Unaona? Unaona vile tumevaa majacket.
Ndio, itabidi I think the video will have to end. Guys, we are so thankful, we are so thankful.
Yeah.
Wacha Mungu Baba wainue sana. I hope Mungu Baba amekujenga na moja mbili ambayo tumeweza kunena. Kama hujaweza kujengwa pia tutakuwa na another video, another video that utaweza kujengwa.
Na utaweza kujengwa. Yes.
Yes? We are only for here tuhakikisha kwamba you guys muweze kupata what is going on, Rashid. Si ndio?
Yes. And each and every new viewer right now, kama huja subscribe, kindly make sure umeweza kusubscribe.
Yes. Ndio. Ndio.
Najua ya kwamba Mungu Baba anakupenda, Mungu Baba anakulinda, na yote ambayo yanakusumbua yalete mbele za Mungu Baba na utaweza kusuluhishiwa.
Yes. Ndio. Yes. Okay, Rashid, before we end this video, maybe you can just bring the people of God.
Yes.
Kuna ule mtu ambaye yuko pale na alikuwa anatamani kuweza kuombewa, hajaweza kupata neno la Mungu even the whole day.
Ndio. Ndio. Yes.
Maybe tunaweza kumweka tu na mahitaji yake mbele ya Mwenyezi Mungu because we are men of God.
Hallelujah.
We will do it proudly.
Hallelujah. Hallelujah. Na wale pia wanajileta mbele za Mungu Baba na they are saying ya kwamba tunaingia kwa maombi and they would like to give a special request.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Weza kunitumia kwa inbox.
Yes.
But for now, wacha tuende kuweza kuenda mbele za Mungu Baba kwa jinsi ambavyo tulivyo.
Ndio. Yes.
Brethren, let us even kneel down first to this.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Father God, we come to you right now. Tunasema ya kwamba uhimidiwe, uinuliwe, ya kwamba wewe ndiye Mungu Baba.
Yes, Father.
Wewe ndiye uliyeinuliwa, wewe ndiye uliyetukuzwa.
Wewe ndiye uliyetukuzwa Baba.
Wewe ndiye unayewabadilishia maisha wale yanayowasumbua Mungu Baba.
Ewe Jehova.
Na kila aliye mbele zako siku hii ya leo, kila anayesimama na njia yako ya 7777, Mungu Baba, weza ukamtetea katika maisha yake, weza ukamlinda na wote waliokuja mbele zako na matatizo Mungu Baba.
Ndio. Mtetee Jehova. Mlinde. Ndio.
Ninajua ya kwamba kupitia nguvu yako, nguvu ya mwanao na nguvu ya mtume wako, utaweza kusuluhishia wana wa Mungu yale matatizo walionayo.
Yes, Father.
My Father, my God, we ask for your forgiveness, we ask for your guidance as we know ya kwamba unaenda kubariki kila mtu ambaye ameshikilia simu yake dakika hii, kila mtu ambaye ameshikilia TV yake dakika hii, kila mtu ambaye ameshikilia moyo wake dakika hii and is praying in front of you, my Father, my God.
Suluhishie. Bariki. Mbariki. Bariki Jehova.
Na wote ambao wanasimama na dhabihu zao Mungu Baba, weza ukazipokea, my Father, my God.
Zipokee Jehova.
Weza ukalinda familia zao, my Father, my God.
Zilinde Jehova.
Wale walio na matatizo ya magonjwa katika maisha yao, weza ukawalinda, my Father, my God, Jehovah Jireh. Na tunaomba tukiamini ya kwamba wewe ndiye unayetimizia wote waliosumbuliwa katika maisha yao.
Walinde.
Na kwa hayo yote tunaomba tukiamini ndani ya nguvu yako iliyotukuka na ndani ya nguvu ya mwanao mwana kondoo na damu iliyotiririka kutukomboa sisi kama dhabihu, tunasema ya kwamba may you answer our prayers.
Ndio Baba. Answer.
Amen. Amen.
Answer.
Amen.
Answer.
Yaweze kujibiwa, yaweze kujibiwa.
Amen.
And guys, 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 brethren, before even we finish, wale wote ambao wameweza kutuunga katika maombi haya na wangependa kusimama na dhabihu zao mbele za Mungu Baba, wangependa kusimama na ukamilifu wao pengine wa 7777, nambari iko hapo.
Hallelujah. Ndio. Yes.
And may God be with you, may God protect you, and I shall take your names mbele za mtume wa Mungu.
Amen. Ubarikiwe sana. May God bless you.
Abarikiwe sana. May God bless each and everyone, guys. And if you're a new viewer, weza kusubscribe. Subscribe, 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 share, share, share.
Amen.
Wacha ikaweze kufikia watu wengi. And even the ones that are supporting us, kama yule ambaye alitupatia nyumba tuweze kufanyia interview. May God bless you so much. Wale ambao wanasema ya kwamba servants of God, nyinyi katika mission zenyu you will not go hungry, kunyweni maji na haya. We appreciate. May God bless each and everyone.
Amen.
Director, Unaweza kuzima.